Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze waziri kwa jitihada hizi za kuelimisha jamii kuhusu unyanyasaji wa watoto. Lakini ni ukweli watoto wananyanyaswa kiasi kikubwa sana. Watoto wa kiume wanalawitiwa, watoto wa kike wanaingiliwa na wengine wanaingiliwa kinyume na maumbile. Sasa hii inatokana na ukimya wa sisi wazazi kwa jumla. Sasa ni lini serikali itaanzisha mkakati wa makusudi kabisa wa kutembelea haya mashule na kukaa na wazazi ili kuwaeleza jambo hili, wazazi waondoe aibu na waongee na watoto wao kwa uwazi kabisa kuhusu jambo hili?
Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Selasini kwa swali lake zuri la nyongeza la hasa hasa kwa kukiri kwamba jukumu la kwanza linaanza na sisi wazazi walezi, na tarehe 16 Juni 2019 ambayo ni siku ya mtoto wa Afrika, serikali itazindua ajenda ya kitaifa kuhusu wajibu wa wazazi na walezi kwenye ulinzi na usalama wa mtoto. Kwa hiyo ajenda hiyo lengo lake kubwa ni kutaka kwanza kuweka wajibu wa kwanza kwa mzazi mlezi kutimiza wajibu wake katika malezi, matunzo na usalama wa mtoto. Lakini kwamba pia kama alivyoeleza, hiyo ajenda pia itatutaka sasa tuendelee kwenda katika shule mbalimbali za msingi, na ndani ya wizara tunafikiria katika kila shule ya msingi na serikali kuweka dawati la ulinzi na usalama wa mtoto, kwa sababu pale mtoto amepata tatizo angalau anajua nitakimbia kwa mwalimu fulani ambaye naweza kujieleza kwa uhuru na kwa faragha na masuala yangu yakasikilizwa. Lakini naomba nitoe rai kwa wazazi wenzangu, na mimi ni mzazi, tuache pamoja na kazi kubwa tunayoifanya ya kutafuta shilingi, lazima tutimize wajibu wetu kwa watoto wetu. Wazazi anaweza akapita wiki mbili, wiki tatu, hamuulizi hata mtoto unaendeleaje. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nimekuwa nikisema kila siku, mimi namkagua binti yangu. Lazima tufanye huo utaratibu. Hawa watoto wa miaka 3, 4, 5, angalau muogeshe hata mara moja kwa wiki, utajua ana changamoto gani, ana matatizo gani. Lakini tukiwa bize na katafuta hela, kwa kweli watoto wanaharibika. Mheshimiwa Naibu Spika, naliongea hili kwa uchungu. Kuna mtoto analawitiwa miezi 3, mzazi hajui. Unajiuliza, hivi huyu mtoto kweli ana wazazi na walezi? Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru sana baba mchungaji, na tunaomba viongozi wa dini watusaidie katika mahubiri yenu. Hebu tuhubiri, tunaenda wapi kama kizazi, kama jamii ya Watanzania? Kwa nini vitendo vya ubakaji na ulawiti dhidi ya watoto wa kike na wa kiume vinaendelea kuongezeka? Mheshimiwa Naibu Spika, sheria peke yake hatuwezi kumaliza suala hili. Lazima tutimize wajibu wetu kama wazazi na walezi kuhusu matunzo na usalama wa watoto wetu. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.